Na mtazamaji, Rigathi Gachagua ambaye alikuwa hatumii ndege za kijeshi kusafiri hapa nchini Kenya, hatimaye tunaona sasa ameanza kuzitumia zile ndege siku chache tu baada ya William Samoei Ruto kusimamisha kazi wale mawaziri wake, ikiwemo waziri wa usalama wa mambo ya nje Mheshimiwa Aden Duale, ambaye alikuwa anasema ya kwamba hakuna mwanasiasa yoyote ambaye anaruhusiwa kutumia ndege za kijeshi. Na ni wakati ule, mtazamaji wangu, tulikuwa tunamshuhudia Rigathi Gachagua alikuwa anatumia ndege ambazo zilikuwa ni private ama ndege za abiria kama vile Kenya Airways. Lakini sasa, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza kuona katika matukio ambayo yametokea hivi punde, tumeona Rigathi Gachagua amekuwa akitumia ndege za kijeshi kusafiri kwenda kwenye ziara zake hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.